Infinix, the future is now.
Siku ya Jumanne katika ofisi za Wanene Entertainment kulikuwa kuna press conference inayomhusisha Wema Sepetu ambaye ametangazwa rasmi kwamba ni balozi ama amepata udhamini kutoka kwenye kampuni ya Red Gold ambayo ni watengenezaji wa hizi ni tomato sauce. Bila shaka ukienda kula kiepe sehemu utakutana na hizi tomato sauce ambazo zinatengenezwa na kiwanda ambacho kinamilikiwa na kina Dash. Dash ndio yule ambaye wana kampuni hii ya Wanene Entertainment. Kwa hiyo aliita waandishi wa habari kuzungumza nao kuhusiana na dili hili ambalo ni la aina yake, au sio? So alikuwa amevaa kwa sababu kuendana na siku yenyewe hii ama wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa amevalia nguo yake nzuri kabisa ambayo ilikuwa ina maski yake maalum. Kama ulitazama The Black Chair ya Jumanne hii, nilieleza kuhusiana na kupenda hizi nguo ambazo zimetengenezwa na Mobetto Styles ambayo ni tuseme ni clothing line ya Hamisa Mobetto. Sasa ameshare picha nyingi by the way akiwa amevalia hili vazi lake, na katika moja ya picha ameandika, "Yesterday is history, tomorrow is mystery, today is a gift, that's why they call it present." Hapa alikuwa anaongelea tu jinsi ambavyo siku majana ni historia na kesho ni fumbo na leo ni zawadi, wakati ndio maana leo inaitwa leo, sio? I love this quote. Sleep tight my loves. Dressed by Mobetto Styles, jamani nguo nzuri, just wait for the pictures kesho. I can't wait for you guys to see it. Thank you baby. Akamtaga hapa Hamisa Mobetto ambaye ndio unajua kwamba amehusika katika hii nguo, na Hamisa akawa amemjibu hapa, umependeza sana, anything for you my love. Unaona eh? Kwa hiyo mbona niongee na kina Chris hapa pamoja na Esco Donald kuhusiana na hiki kitu, kwa sababu tunajua historia ya watu hawa wawili. Kuna wakati ilikuwa ni ugomvi mbaya kweli kweli mpaka kuitana wachawi. Unakumbuka enzi hizo eh? Na unafahamu kwamba hawa watu wawili wamewahi kuwa na uhusiano wote kwa pamoja na Diamond Platnumz. Of course Wema amekuwepo ndio aliyeanza, then baadaye Hamisa Mobetto akaingia kwenye picha, lakini Hamisa ndio ambaye alikuja kubahatika kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini Wema yeye hakubahatika kupata mtoto. Najua ambavyo amekuwa akistruggle na masuala haya ya watoto, na ni kitu ambacho yuko open siku zote. Hii of course kuoneshana ukaribu haijaanza leo. Nakumbuka pia kuna ile nguo ambayo alivaa t-shirt fulani hivi, kwa imeandikwaje sijui, t-shirt fulani hivi nyeupe, ulimoja wewe sio, ambapo alinunua kwa Hamisa vile vile. Kwa hiyo hawa wamekuwa karibu sana, lakini kadri siku zinavyokwenda naona kama vile wanazidi kuwa karibu zaidi, kwa sababu historia inaonyesha ni kwamba Hamisa alikuwa inspired kwa kiasi kikubwa sana na Wema, na mpaka katika yale mashindano yaliyopatikana ya Back to School Bash nadhani ya Clouds, alikuwa anaigiza sauti ya Wema kana mimic wanasema. Kwa hiyo kwake ni role model, lakini hapa katikati akatokea ya kutokea ndo wakawa wamekosana, na wote wana timu fulani hivi zina nguvu sana mtandaoni, na wakati ule ugomvi umezidi palikuwa hapatoshi mtandaoni. Wa huyu anamuita nyumbu, huyu anamuita, walikuwa wanamuita Hamisa
Kwa wanamuita Tununu.
Tununu, kutokana na jinsi alivyo. Unakumbuka ilivyokuwa, siku hizi imeisha hii kitu. Kwa hiyo hata hii jinsi ambavyo Wema amevalishwa na Mobetto Styles na ile ku appreciate uwezo huu ama kile ambacho amepewa alichokuwa delivered na Hamisa, lakini pia Hamisa naye kusema kwamba anavyomkubali na kumuita my love, I think alikuwa na maisha labda my love, sio? Hii ni kitu ambacho wengi wamekufurahia. Kwanza tuanze na nyinyi ambao mlimuona live hiyo Jumanne. Alikuwa mpendezaje bibie?
Well, kwanza zile nguo ni nzuri na Hamisa alianza kuzivaa before Wema, naweza kusema yale magauni yale amekuwa akiyapromote sana kwenye akaunti yake ya Instagram kama ni vazi maalum kwenye mwezi huu mtukufu, kwa sababu watoto wa kike inabidi wajistiri kidogo, kuachia maungo wazi kidogo inakuwa sio sawa. So na Wema naye jana akawa amekuja nalo lile vazi, umeona, of course ilimpendeza sana. Unajua sasa hivi amekuwa na mwili fulani wa kimisimisi. Ana mwili mnene kama ule wa zamani, na at least naona mbali na umisimisi kidogo, kama kuna baadhi ya maeneo yameshaanza kujaajaa mwili wake, unaona. So kuna kifiga fulani ambacho wakati amevaa lile vazi Kinaonekana kwa mbali, na yeye mwenyewe unaona kabisa alikuwa comfortable. Na kingine ambacho unaona kabisa umezungumzia ile barakoa ama mask ambayo alikuwa ameivaa, waliweza kumechisha na lile gauni. So inaonekana ni package ambayo Hamisa alimwandalia maalum kwa ajili ya press conference ile. Na kwa kweli binafsi ndio ametokelezea, anasema amependeza sana kutokana na ile vazi ambalo alikuwa amelivaa. Au unaonaje bwana?
Yeah, unaonaje? Aise, ni kweli kabisa Wema alipendeza sana, na kama unavyosema sasa hivi unajua kuna wakati alipungua kwelikweli yani, lakini jana sio bonge, lakini kidogo naona kuna kamwili fulani hivi, kwa sababu pile nguo ilivyoshonwa imetengeneza muonekano fulani mzuri katika mwili wake. Kwa hiyo ukiangalia jinsi nguo ilivyokuwa na barakoa pale usoni na wanja ule kwenye macho kule kuna wanja ulipigwa pale, umeona wanja fulani hivi, zile kope, yani kasura fulani, yani ile barakoa plus wanja kwenye macho mule, zile kope nini na zile nyuso kwa juu, rangi ya ngozi, umeona nywele zile, alipendeza sana yani. Nimependa alivyo jitengeneza vizuri kwa usoni, nguo rangi zimeendana, so alikuwa poa, unatamani umwangalie tu muda wote.
Yani uchaguzi wa gauni lile kuamua kulivaa mpaka rangi ilikuwa ni 10 over 10, yani ulipatia sana. Yeah.
Poteza mbaya Bisepenga. Kwa hiyo alipendeza, ndio maana na post picha mfululizo, by the way unaziona hapo, sio? Kwa hiyo of course kilichowafurahisha watu wengi sana ni jinsi ambavyo sasa hivi Hamisa na Wema wamekuwa marafiki, yani wanasapotiana hivyo, na jinsi ambavyo ana appreciate anavyotag biashara yake, kwa sababu I'm telling you, gharama ama cost ya kile ambacho Wema anakifanya ya kuposti hiyo nguo aliyoshonewa na Mobetto Styles ni naweza ikawa hata mara 100 ya gharama ya gauni lenyewe pamoja na hiyo, au sio? Kwa sababu ni promotion. Wema ni mtu ambaye ana followers wengi na wengi anawa inspire, kwa hiyo anachokifanya ni zaidi ya urafiki, na nadhani ni watu ambao sasa hivi wana communicate zaidi. Lakini sasa kitu ambacho kinazua maswali mengi, kwa sababu imekuwa rahisi sana kwa Wema pamoja na Hamisa kuwa close hivi. Maswali baadhi nayaona pia kwenye mitandao, kuna nadhani hiki kitu kinaweza kumuingiza Tanasha labda naye pia kwamba akawa na ukaribu na hawa watu wawili. Zari tukiachana naye kwa sababu tunajua hiyo ishaga kuwa beef, ishaga tukanana na hawa watu wawili, so inaweza kuwa ni ngumu kidogo, lakini at least kwa Tanasha, of course Tanasha ameweza kuwa na ukaribu kidogo na kina Irene pamoja na Wolper ambao tunafahamu kidogo ni miongoni mwa wanawake ambao Diamond alipita pia, lakini hawakuwahi kuwa official kama hawa wengine, sio? Unadhani Tanasha na kifua kipana naye pia cha kuingia na kuanza kushirikiana na watu kama hawa?
Kwanza jana Wema aliulizwa hicho kitu, akasema kwamba umekuwa na ukaribu na ex wa Diamond mwenzako ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini vipi, ipo siku utakuja kuona ukiwa umeingia kwenye mahusiano, I mean ukaribu urafiki na Tanasha? Na kwa alichokijibu yeye anasema kwamba mimi sina tatizo na mtu, as long as yeye hana tatizo na mimi, basi na mimi sina tatizo naye, kwa hiyo lolote lile linawezekana. Lakini mimi binafsi ukimwangalia Hamisa na Wema Sepetu, hao wote naweza kusema wamekutana mioyo yao kama inafanana hivi, ni aina ya watu fulani ambao tabia wanafanana. Kivipi? Kwa sababu Wema ni mtu fulani ambaye simple, ana makuu, ana mambo mengi, na kama umemuudhi inaonekana ni mtu mwepesi sana kusamehe. Unaona, ni mwepesi kukasirika na mwepesi kusamehe vile vile. The same as Hamisa Mobetto. Angalia tu mabadiliko ya Hamisa kipindi kile wametukanana na Diamond na nini, kina Esma anamshambulia. Sasa hivi watu wale hawakutegemea pengine kama Hamisa Mobetto atakuja kuwa tena sawa na baba mzazi wa mtoto wake, mbali na kwamba mtoto anaunganisha, lakini kuna namna fulani kidogo gonge ingekuwepo, abaki tu kama baba, lakini hakuna ile vibe na nini kupost, kuandikiana chochote social media, connection fulani hivi ya kuonesha kama kuna ushikaji unaendelea kutokana na kile ambacho kilitokea, lakini imekuwa tofauti. Hamisa na Diamond unaona kabisa hawana tatizo tena, wanaitana mpaka baba D, mama D, ni vitu vya kawaida sasa hivi social media unaviona hivyo. Sasa kitu kile kile kwa Wema Sepetu ambaye tunamuona mbali na kile ambacho kilitokea kipindi kile na Diamond, maneno yakazungumzwa, akakosa vile vile kualikwa Kigoma, maneno yakawa mengi sana. Lakini juzi baada ya kupostiwa na Diamond akasema kwamba kwenye moyo wake Diamond ana nafasi, umeona, nafasi ya kipekee.
So hawa ni watu ambao wanafanana kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba mioyo yao ni mioyo pengine mepesi sana ya kusamehe na kusahau na kuanzisha maisha mapya. As long as mtu una vibe, huna tatizo nao, basi wako tayari kuwa sawa na wewe. So kwa issue ya Wema kuwa karibu na Tanasha inawezekana. Na nilichokigundua ni kwamba Tanasha sasa hivi anajaribu sana kuwa close na watu hao wenye fan base kutoka hapa Tanzania, kwa sababu yeye sasa hivi si Mkenya, tunajua kilichokuwa kinamweka hapa ni Diamond, labda akija hapa ni kazi za muziki, unaona. Namuona sasa hivi ana comment sana kwenye page za kina Nandy na watu wengine, plus Wolper ambaye ni mshikaji wake, na Wolper vile vile ni mshikaji wa Wema Sepetu. Utakumbuka kuna picha ambayo imetrend ile juzi, nadhani ilikuwa kwenye harusi, wamevaa magauni yanafanana na nini, washikaji. So nadhani Tanasha kama atahitaji urafiki wa Wema, ukaribu na Wema ni easy tu kupitia Wolper, nadhani kila kitu kinawezekana. Na kwa Tanasha ukimwangalia ni mwanamke fulani ambaye kama kitu kwake kitakuwa kina impact kwenye biashara yake, yuko tayari kukifanya, kwa sababu anaamini akiwa na ushikaji na Wolper, akiwa na ushikaji na Wema, ametoa kazi yake, hawa wakiposti nguvu kubwa tayari wana promote kazi zake. So mimi naweza kusema mwenye uhitaji mkubwa anaweza kuwa ni Tanasha, sio Wema, kwa sababu Tanasha bado unaona the way ambavyo ana career yake anaipambania na nini, tofauti na Wema ambaye tayari tunafahamu ana vitu vyake vingine tofauti, ulimwengu wake mwingine ambao pengine unamhitaji tu yeye mwenyewe kusogeza, uhitaji company ya mtu mwingine. Lakini kwa Tanasha ambaye anafanya muziki, mtu kama Wema atakuwa anamhitaji sana. Kama itakuja kutokea wameclick, wamekuwa marafiki, masuala ya promo na kusaidiana kwenye muziki wake nadhani itakuwa ni vitu ambavyo vya msingi sana. So sioni kama kuna kitu ambacho kinashindikana kwa Wema kuwa mshikaji wa Tanasha. Hiyo inawezekana kabisa. Na Wema mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anaweza kusema anaonesha kwamba atakufanya tu uwe rafiki kama utahitaji kuwa rafiki yake. Kama hutaki basi mwache, endelea na mambo yako. So naliona hilo na naona kila dalili za Tanasha kuanza kujisogeza karibu ya Wema Sepetu. Utakumbuka kipindi kile ambapo alikuwa anazindua EP yake kule Kenya. Unaona, miongoni mwa watu ambao walienda kumsupport alikuwepo Wolper vile vile. Angalia the way ambavyo alikuwa anamtreat Wolper, anamtambulisha kwamba ni star mkubwa Tanzania, though Kenya wanamfahamu, lakini ile treatment ambayo anampa na yeye heshima anayompa, unaona kabisa ni anaelewa kwamba uwezo wake na nguvu yake. Na tukija Tanzania kwa watoto wa kike anayeongoza kwa followers ni Wema Sepetu, si ndio? Ndo anawaongoza wote kwa followers. So nadhani sidhani kama atakuwa Tanasha mwenyewe hapendi kuwa karibu na Wema Sepetu, and sitashangaa vile vile, na naamini inawezekana.
Okay, mimi kwa upande wangu siamini sana kama kuna uwezekano kati ya Tanasha na Wema akawa washikaji kwa sababu zifuatazo. Kikawaida kwanza, urafiki kati ya labda ya wanawake ambao before walikuwa yani ma ex wa mtu fulani, ukiangalia kikawaida ni ngumu sana kuona wanawake wanakuwa washikaji. Umeona? Hamisa na Wema ni washikaji kwa sababu hawa tunaona zamani wana historia. Umeona, haikuwa tu kwamba before hata hayo masuala ya mahusiano kutokea, Hamisa ni mtu ambaye alikuwa anamwadmire Wema. Umeona, alikuwa anamwangalia katika masuala haya ya urembo, ni mtu ambaye alikuwa anamtamani sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akichochea ndoto ya Hamisa pengine kufanikiwa. Kwa hiyo tukiacha kutokea zile fujo mpaka sasa hivi zimeisha, tayari Hamisa na Wema wana historia. Ndio maana imekuwa ni rahisi pia pengine tunaona leo wanasapotiana na ni washikaji, japokuwa mnafahamu kabisa kuna wakati walizinguana na kugombana kwa kiasi kikubwa. Sababu ni nini? Ni mapenzi tu vile vile. Umeona? Kwa hiyo siamini sana kama kuna uwezekano kati ya Tanasha na Wema wakawa washikaji kwa sababu ya Wolper. Umeona, ndiyo inaweza kuwa ni daraja la kuwaunganisha wote wawili, lakini ninavyowajua mimi wanawake hasa tunafahamu Tanasha alikuwa na Diamond, lakini pia Wema alikuwa na Diamond. Ile kwamba kuna ile tu moyo kwamba nini ambacho kitafanya pengine Tanasha kutamani kuwa na Wema, na hisi kwa sababu tu ya pengine wote walikuwa na mahusiano na mtu mmoja, inaweza ikaweka ugumu. Imekuwa rahisi kwa Hamisa kwa sababu walikuwa na historia nyuma before. Kwa hiyo kwa upande wangu na siwezi kusema, siamini kama inaweza katokea siku moja Tanasha na Wema wakawa washikaji kwa sababu hizo. Angalia tu maisha ya kawaida, wanawake ambao hata wawili watatu pengine ni ma ex wa mtu fulani, ni ngumu sana kuwa washikaji. Yaani ni ngumu sana yani.
Mbona Penny ana vibe na wote?
Sasa Penny, unajua Penny ni aina ya mwanamke ambaye umesema Wema sio mtu kukunja sana vile vile. Yeah, sio mtu tuseme kukana na vinyongo. Tanasha ataweza kutafuta hiyo connection. Tanasha simuoni kama mtu ambaye anaweza pengine kutafuta urafiki na Wema.
Wema ni mtu ambaye sio kukaa na kitu moyoni, labda Penny pia vile vile sio kutoka na vitu moyoni. Tanasha unafikiri anaweza akamtumia Wolper kuwa washikaji na Wema? Siamini hicho kitu.
Kwa mfano nikuulize swali dogo tu. Unadhani labda kwa mfano imetokea labda Tanasha anakuja kuja sana mara nyingi Tanzania, sio? Na hayupo tena kwenye mahusiano na Diamond, anakuja labda kwa kazi zake tu binafsi. Miongoni mwa watu ambao lazima atakuwa anakutana nao ni Jacqueline Wolper, sio? Kwa unavyoona kwa career ya Tanasha kama mwanamuziki, unafikiri Wema anamuofa vitu vingapi kama ikitokea wamekuwa washikaji? Kwa nini Tanasha asitaki kuwa rafiki wa Wema?
Anamuofa vitu vingi sana, lakini kwani ushikaji wa Wema na Wolper sio kama ni ushikaji yule washikaji sana. Hawana noma, lakini sio washikaji sana ile kwamba tuseme muda wote labda hapa kuna Wolper hapa kuna Wema, tukisema sawa. Lakini hebu angalia ushikaji ambao ulikuwepo labda kati ya Aunt na Wema. Tukisema Aunt na Tanasha ni washikaji, na ukaribu wa Aunt Ezekiel na Wema ungechangia pengine Wema na Tanasha kuwa karibu. Ndio Wema na Wolper hawana ugomvi, ni wana tu, lakini sio wana sana, wana tu ile kawaida yani, lakini sio wana sana. Sio wana sana.
Okay. Mimi nachoona ni kwamba ikitokea kitu kikaunganisha Wema na Tanasha, labda tukio ama jambo, I think itakuwa rahisi, lakini sidhani kama ni ile kutafuta yani urafiki labda ajipendekeze. Kila mmoja na ego yake moyoni, unaona. Kwa hiyo inakuwa ngumu hiyo kutokea, lakini mimi niko positive kwamba kama kutatokea jambo ambalo litaunganisha Wema na Tanasha, wanaweza wakawa marafiki, afu ukizingatia wote wazungu wale, unaona, kwa hiyo watamatch vizuri sana. Lakini back to Hamisa na Wema, just imagine sasa hivi tunaona ule urafiki, lakini fikiria labda wakafanya kitu pamoja, yani like the same room, ama labda kama ni kwenye music video ama kwenye filamu ama kwenye kipindi ama nini, yani kitu ambacho kikawakutanisha tu pamoja ambacho ni kizuri. Just imagine timu hizi mbili zikakutana, zikakutanisha pamoja katika jambo ambalo wote inabidi walipromote, timu Hamisa na timu Wema kwa pamoja. Just imagine itakuwa power aina gani.
Itakuwa na nguvu kubwa sana, na naweza kusema kwamba kama hawataliangalia hilo, wakibaki tu kushikilia ushikaji, wasipoangalia kwamba wao wawili wana nguvu kubwa sana kibiashara, watakuwa wanakosea. Naamini hiyo itakuwa na nguvu kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho naweza kusema naweza kukifanya ni movie, inawezekana kati ya Wema ni mwigizaji, Hamisa mwigizaji mzuri tu, sio? Na wanaweza wakafanya kitu cha pamoja ambacho kwa kweli kitakuwa kinafika kwenye level fulani ambayo nadhani watu wengi wataongea sana, kwa sababu wakirelate kile ambacho kilikuwepo nyuma, then watataka kuona hawa watu kweli. Tunaona social media wanasema ni washikaji, wanapostia na nguo na nini. Hebu tuone ile vibe sasa, wameshirikiana kwenye kazi, nini kinatokea? Na ukilinganisha kwamba Hamisa naye ana fan base yake, Wema naye ana fan base nyingine kubwa kabisa. Alafu mbaya nzuri zaidi ni kwamba wote hawa wana vijiji vya mashabiki ambao wanawasupport huko nyuma. Mfano mzuri tumeshuhudia baadhi Dodo, tuseme Dodo ya Alikiba, wimbo wa Alikiba ambao tulizungumza pale siku, tulisema kwamba kwa Alikiba kuamua kumtumia Hamisa Mobetto, hii inakuwa kwake yeye ni kama ina faida nyingine kwa upande mwingine, kwa sababu unafahamu Hamisa na timu ya watu ambao wanamshabikia nyuma yake wengi sana, na ukiacha timu ya Hamisa, Alikiba na timu yake. Just imagine wimbo wa Dodo ulivyotoka, ilikuwa na impact gani? Ilikuwa na impact kubwa sana, wengi wakaongea sana, kwa sababu tayari wote hawa wana historia ambazo zinatofautiana tuseme, lakini kila mtu ana fan base ya kwake. Kwa hiyo kuunganisha nguvu ilikuwa ni kitu ambacho kikubwa sana. So najaribu tu kupata picha kwamba kama itatokea Wema na Hamisa wakaamua kufanya kazi ya pamoja, I say itakuwa ni jambo moja kubwa kubwa sana, na wote wamekuwa wazuri sana katika kuyavalia njuga masuala yao. Angalia tu consistency ya Hamisa Mobetto katika kupromote Mobetto Styles. Tumeshuhudia mastaa wengi kuja na biashara zao zinakwama tu, unaona. Kwa hiyo yeye anaonekana ni mtu ambaye ana njaa sana ya kusimamia vitu vyake vifanikiwe. The same as Wema naye, though amekuwa na vitu vile vya kuja na kuondoka, kuja na kuondoka, lakini sasa hivi naona kabisa focus yake kubwa nayo imekuwa kwenye kuhakikisha anafanya kazi sana, unaona. So naamini kama kweli itatokea kuna chochote kile ambacho atakifanya cha kuwakutanisha, trust me itakuwa ni miongoni mwa matukio ama kazi kubwa kabisa ambazo zitasumbua kwa muda, naweza kusema.
Kama ni filamu, kwa haraka haraka nataka nipime chaji zenu kwenye akili zenu fast hapa. Kama ni filamu ambapo Wema na Hamisa wapo kwenye movie moja, unadhani inaweza ikaitwaje?
Kwa sababu cha kwanza hapa haya ni movie ya mapenzi tu. Hakuna movie nyingine zaidi ya hiyo.
Yote tu yani nani
Yeah. Okay. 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 Hebu kwanza nijaribu kuchanganua kwanza, nijaribu kufikiria. Lakini naweza nikatengeneza jina kutokana na historia ya wao wenyewe wawili. Hapana. Una jina unaliwaza? Una jina unaliwaza?
Hii labda tuite hakuwa sahihi. Hicho kisa lazima kukuwe na mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano na baadhi ya mabinti, lakini mwisho wa siku wanakuja kufahamu kwamba yule mwanaume, umeona, kwa wao hakuwa sahihi katika mahusiano. Umeona, ni wanakuja na waumiza, alafu nakuta mwisho wa siku Wema na Hamisa walikuwa labda wamesoma shule moja pamoja, walikuwa ni washikaji, wamekuwa wote, baadaye katika kutafuta kila mtu akajitenga katika, huyu akaenda kufanya kazi labda Mwanza, huyu afanya kazi Tanga, lakini mwisho wa siku wanakuja kuwa katika penzi na mwanaume mmoja kwa nyakati tofauti. Umeona, baadaye mwanaume anawaumiza wote wawili, alafu katika labda katika mihangaiko wanakutana, wanahadisiana, wanakuja kufahamu kabisa kama mwanaume yule kila mtu alitembea naye, alikuwa naye katika mahusiano, mwisho wa siku anawaumiza, alafu wanasema hakuwa sahihi. Labda tuwekee jina hapo, tuliedit kidogo.
Misha kuelewa na kisa hicho ambacho mkisema kinafaa sana wawili. Tuite njia panda ama dilema. Unaona eh? Kwa sababu ili kutengeneza story nzuri ya Hamisa na Wema ni kwamba lazima kuwe kuna mgongano, na huo mgongano unahusisha mwanaume mmoja ambaye anawachanganya hawa wawili. So mwisho wa siku aidha walikuwa marafiki afu wakaja kuwa maadui vibaya sana, afu baadaye labda waka reconcile yakaisha, ama walikuwa ni maadui sana then baadaye kuna jambo likawaunganisha pamoja, lakini lazima kuwa kuna mgongano fulani. Kwa hiyo it's either njia panda ama dilema, au sio? Kwa au
Kuna la Kiingereza nasema labda I thought he was mine.
yeah.
Jina fulani hivi, unaelewa? Kwa maana kwamba kila mtu nilifikiria alikuwa wangu, lakini kumbe kuna mtu mwingine tena alikuwa anatoka naye na vitu vingine. I think ni miongoni mwa majina ambayo anaweza kafaa kwenye hii movie.
Basi inabidi tuongee na nani ule Lamata Lea, tumpe yeye idea, au sio? Unakumbuka kuna ile movie ambayo ilitokana na idea ya Rihanna pamoja na Lupita walikuwa wamekaa kwenye fashion show moja. Then ile tu picha watu waka create kwamba hawa wawili wakitengeneza movie, na mtu akatengeneza kabisa na synopsis kwamba ikawa hivi ikawa hivi. Na kweli sijui imefikia wapi, lakini kulikuwa kuna hiyo kabisa idea na director ishapatikana na watu washaweka mpunga kitu kifanyike. Kwa hiyo I think Hamisa na Wema wanatakiwa kufikiria kitu, na kitu rahisi zaidi kwa kuunganisha ni movie, kwa sababu mwisho wa siku, sababu wote waishaingia huko. Japo Hamisa mara chache sana, lakini najua uwezo wake kwenye movie.
What if Hemedi akawepo humo ndani? Najaribu tu kufikiria kwamba mwanaume huyu ambaye atakuwa anacheza nao awe PhD Hemedi. Just imagine.
Sasa mweke Hemedi alafu Idris Sultan awemo pia.
Yeah.
Hao watu wawili wawemo ndani ya filamu, utajua script itakuwaje. Lakini Hemedi, Hamisa Mobetto, Idris Sultan, Wema Sepetu ndani ya movie moja ambayo inaitwa either Dilemma, Njia Panda, ama
I thought he was mine.
I Thought He Was Mine. Una mtazamo gani mwana SNS wewe kuhusiana na hiyo movie ambayo ndani atakuwepo Hamisa, Wema Sepetu, Idris Sultan na Hemed Suleiman? Unadhani tuipe jina gani kati ya tofauti na yale sisi ambayo tumeyataja? I think itakuwa kitu kimoja amazing sana. Tupia comment yako na asante kwa kuwa nasi.